Cynthia hapa tukuje tuongelee ili mipango yote tuiweke sawa, maana mimi sijakatiza hii mambo ya mahari, hata kama Ali hataki, lakini mipango itaenda sawa sawa na vile nilivyopanga. Hata wazee washajua hii kitu. Vile vile tulipanga tarehe 4 mahari inatolewa, ndio hivyo hivyo hiyo siku itatolewa. Ni mtoto nimempenda, so hata kama kuna mengine naulizia mama yake, hata mengine nataka kujua kutoka kwake. Ni mtoto nimempenda sana, nataka akae kwa boma langu.
Okay.
Nasikia mama akisema eti Ali hataki kupeleka mahali. Mama, nini imefanyika?
Cynthia, uikumbuke Cynthia pia ni Mkamba. Sikuwa sipendi Wakamba, lakini yule Mkamba yule simtaki kabisa, ni mchawi. Mimi mwenyewe aliniwekea dawa kwa chakula.
Mama, kama kijana hakutaki, unajua hiyo hakuna mapenzi. Mimi tunataka kusikia kwake. Na niambie ni sababu gani anaweza kuwa hata anitaki, anataka kuniacha, nijue.
Unafanyiwa mahari kama Mkamba ama Mkikuyu?
Kama Mkamba. Lakini hata kabla hapo nasikia mama akisema eti Ali hataki kupeleka mahali. Mama, nini imefanyika?
Wewe usijali na mambo ya Ali. Si nilikwambia mpango yote itaenda sawa? Wewe ni mwanangu na Ali hawezi kunishinda. Lile ambalo ninalolitaka lazima Ali atalitenda. Wewe hiyo hata isikujalishe kabisa mwanangu.
Ali anataka kuniacha?
Ali ni kama kuna mambo mengi mengi namsikia akimtajataja yule Mary Jane wake, lakini si wajua tu mimi Mary Jane simpendi. Yule mwanamke ni mchawi, siwezi kumruhusu kwa boma langu kabisa.
Jana wakati tulikuwa hapa tuliona mambo mengi tu yakifanyika, nikasikia ukimuita mchawi. Ni uhakika upi ambao uko nao kwamba Mary Jane ni mchawi? Sababu nimeona ama tu ni kumharibia tu jina ndio mtoto wako aweze kuolewa na
Sikumharibia jina. Hata Cynthia, uikumbuke Cynthia pia ni Mkamba. Sikuwa sipendi Wakamba, lakini yule Mkamba yule simtaki kabisa, ni mchawi. Mimi mwenyewe aliniwekea dawa kwa chakula, na uzuri jirani alikuwa amemuona. Alivyomuona alikimbia sana akaniambia, Mama Ali, usijaribu kula ile chakula umepikiwa na mkaza mwanao. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia nimeona akifanya kitu chengine ambacho sikukipenda kabisa. Sasa alivyokuja na kile chakula, nikamwambia mwanangu kaa hapa. Sikutaka kumuonyesha kuwa najua kile kinachoendelea. Lakini nilivyomwambia mwanangu kaa hapa tukule sote, aliniambia wewe mama, ni mimi nimekupikia wewe tu mamangu. Wewe tu ndio utakula hicho chakula. Nikamwambia sitaki kula mwenyewe, nitakula na wewe mkaza mwanangu ili tufurahie pamoja. Alikataa kabisa na kaenda kumwaga kile chakula. Hapo ndipo nilijua huyu mama ni mchawi na ndio nikamkataa kabisa. Nikaona afadhali Cynthia ambaye nimemuona akikua, huyo mtoto ako na tabia mzuri sana, yeye ndiye atakaye kaa katika boma langu.
Wow. So sitaki hata tudwell nao mambo ya kitambo, sababu tumekuwa tukiyaongea na tunayarudia tena. Na mama, siwezi geuza akili zako uweze kufanya kitu ambacho hukitaki. Ningependa Cindy uweze kututake through, uweze kutuambia mahari ambao Wakamba hutoa mahari aje. Tuweza kutuambia, sababu sisi, mimi kwanza ningependa kujua.
Okay, kwa Wakamba hata nasikia kulia kwa sababu nasikia Ali pia kuna mpango ingine hapo.
Ana mpango Ali ya kuacha.
Okay.
Unajua ni vitu ambazo mama anaongea na
Ali hawezi kukuacha, mimi ndio nakusisitizia hilo.
Unajua hata jana venye kulikuwa, hope uliona video jana ambayo tuliweza kuweka, kulikuwa na mambo mvurugano mingi sana. Na be assured kama mzazi mama amekupenda, hakuna kitu ambacho kitakufanyikia. Mimi sitetei chochote, mimi nakwambia tu kwamba uweze kurelax, mambo tu yaende vile ambavyo yanafaa kuenda. Aliyekubali kutolea mahari ni sawa. Asipokutolea unajua yote itakuwa mpango Mungu, lakini sisemi ya kwamba hautatolewa. Unaona? Kwa hivyo don't judge me. Unaona? Usiseme
Mama, kwanza hadi
Hilo Ali apende asipende, lazima mahari tutapeleka, mipango itaenda vile ambavyo tulivyopanga.
Wow.
Mama, kwanza Ali ako wapi?
Ali ametoka nje kidogo, wacha tumsubiri kidogo, atarudi tu sahi.
Okay. Kwa swali yako.
Nimekuuliza tu kupenda kujua wakati Wakamba wanatolewa mahari, wanatolewa mahari na njia gani?
Kama mbuzi unaweza toa mbuzi 50, ng'ombe kama 4, gunia ya mahindi 2 na maharagwe 2. Then kuna pesa ya basha ya wazee na kuna ya nini ya wazazi.
Wow.
Na vitu mingi tu.
Wanga wana consider kama mtu ako na watoto ama hana watoto?
Okay, unajua kama watoto sio mtu amekupenda kama Kuna hao watoto. So hakunanga shida yote. Bora umempenda huyo mtu na watoto wake.
So mama, ningependa tu kuuliza hii mahari wakati mnapeleka mnapeleka huku mjini Nairobi ama mnaenda huko wapi, pande gani hasa?
Kikwetu ni lazima tuende kwa kina msichana, tupeleke huko mahari ambayo tulienda tukajuana na wazazi, na sasa lazima tuende huko Machakos, ni pande za Machakos, tutolee huko mahari. Hatuwezi tolea town. Yeye si, mimi si wa town na yeye si wa town, ako na kwao na mimi niko na kwetu, lazima tuende nyumbani.
Huo wakati mzee atakuwa ametoka Mombasa amekuja hapa, ama ni wewe tu unapeleka mahari na watu wengine?
Hatuwezi peleka bila mzee. Mzee lazima akuwe na wazee wa kijiji na wale tutakaowalika lazima wakuwe wote.
Yeah, niuliza Cynthia jana, mimi nauliza maswali kulingana na jana. Jana wakati tulikuwa hapa kulikuwa na mambo mengi, tunalia akasema kwamba hatatoa hii mahari. Cynthia, by any case Ali asema kwamba hatatoa mahari ama wazazi wake watoe mahari, utakuja kuishi kwenye hii boma kama huna kama kwa mama ama utafanya nini? Sababu yeye alisema hataki tu mambo yako, na mmeweza kuongea baada ya video ya jana.
Hatujaongea na hali, nimempigia simu zangu apokee. Alafu hakuna venye utaenda kuishi kwa mama kama kijana hakutaki. Unajua hiyo hakuna mapenzi. Mimi tunataka kusikia kwake. Na niambie ni sababu gani anaweza kuwa hata anitaki, anataka kuniacha, nijue.
So hivyo tu unataka kujua.
Mimi tu naweza.
Na wakati unampigia anasema nini Ali?
Apokee.
Mapenzi bado yamechacha. Unajua wakati tulikuwa na wewe ulisema kwamba wewe umemtunza vizuri, una nini hiyo kutunza vizuri, kwani imefika wapi?
Mimi nampenda. Mimi nampenda kabisa. So sijui ni wapi mimi nimemkosea. Imefika hapo eti imefika hataki kupeleka mahali. Alafu kitu kingine pia mama alinikosea. Hawakuniambia kama Ali alikuwa na bibi. By the way hawakuniambia. Mimi sasa sijui itakuwaje, lakini nataka kusikia kutoka kwake.
Hilo swali nitakuuliza sababu nikiwacha hapa mtabaki mkiongea. Mimi nataka kuuliza tu swali. Kwa nini hamkuambia Cynthia kwamba Ali alikuwa ameoa?
Ni kwa sababu nilikuwa najua Ali ashaachana na yule mke, ndio maana sikumwambia. Sikutaka kumwambia ili tuharibu hii maneno. So nisingemjulisha alikuwa na bibi wa wakati, ningetaka tu aolewe na mtoto wangu.
Na Cynthia ashakwambia kwamba yeye alikuwa ameolewa pia?
Cynthia mambo yake najua vizuri, ashaniambia, lakini si alitoka kwa yule mume na akarudi kwao. Mimi najua hana mume kwa sasa. Kwa hivyo mtoto wangu ndiye atakuwa mume wake.
Wow. Ningependa tu kuuliza kabla tunapoendelea, ningependa kupata mambo mazuri, mambo mabaya tu ya mazuri ya Mary Jane matatu, mambo mazuri yake. Unajua mtu ambaye ana ubaya na uzuri. Matatu tu mazuri yenye inakanga tu hivyo unafikiria kuhusu Mary Jane.
Mary Jane by the way alivyokuja kwa boma langu alikuwa msichana mzuri sana. Alikuwa hata ananishughulikia upande wa kufua nini, alikuwa anashughulika sana. Ungemuita wakati huo akiwa hajabadilika vile nilikwambia, alibadilika tu alivyojifungua. Alikuwa ukimuita na nidhamu zake anakuja, lakini venye alibadilika ndio maana nikakuja tu kumkataa hivyo.
Kwa hivyo alikuwa na uzuri wake.
Alikuwa na uzuri wake, hakuwa mbaya. Eti huwezi judge tu mtu ukamwona amefika unaanza kumwangalia kwa mbaya nini nini. Unakaa na mtu ndio ujue uzuri wake ama ubaya wake. Lakini alivyoingia kwa boma, unajua huwezi kuonyesha ubaya wako wakati umeingia. Alivyoingia alikuwa msichana mzuri sana. Alikuja tu kubadilika.
Ningependa kujua tu mtu ambaye ana uzuri ana ubaya, na ningependa apart from mambo ya kuwa mchawi, ni ubaya upi mwingine ambao ulikuwa na Mary Jane?
Mary Jane alikuwa ni msichana ambaye ako na umalaya mwingi. Si nilikujulisha kwamba wakati alikuja, wakati Ali alienda Uarabuni, alianza mambo ya kutoka toka nje. Watu wa pikipiki walikuwa hawatoki hapo kwa boma. Yaani unashangaa usiku wa manane unamsikia anaitwa na vijana. Yaani kunakaa kama kule kwetu, unajua kuna mahali kunaitwa Mangweni. Mangweni ni mahali pa pombe. Boma langu lilikuwa limekuwa kama Mangweni. Usiku kucha ni Mary tu anatafutwa, ni Mary tu anatafutwa. Nikaona huyo msichana hata mfaa mtoto wangu kabisa.
Wow. Ningependa hapa kuna msichana wako ambaye umesema unampenda sana, huyo Cynthia. Ningependa tu kujua ni mambo mazuri yake ni yapi, na tukiingia kwa mabaya nataka uweze kumkosoa, mwambie hutaki hiki na kile, sababu mimi sitaki kukaa hapa sana. Mambo mazuri ambayo unayapendea Cynthia ni yapi?
Cynthia ni msichana mwenye heshima, nampenda sana, ana nidhamu mzuri, na hata ukimtuma haezi kataa mtoto huyu. Anaweza kuja kwangu tushinde, anifanyie kazi pale kwa boma. Yani ni mtoto tu nimempenda, yani hana zile tabia mbaya mbaya. Ni mtoto ambaye ana nidhamu. Hata ile kuzaa eti amezaa na bwana mwingine, wajua hiyo inatokea tu, ni bahati mbaya, lakini hiyo huwezi mdhulumu kwa kuwa alienda akazaa. Mtoto mwingine anaweza zaa tu kama kawaida, lakini Cynthia ni mtoto mwenye heshima, na mamake tumemjuana kutoka kitambo na tumekuwa na yeye. Hata Cynthia akikua, nimemwona akiwa mtoto mdogo sana, amekuwa na nidhamu sana. Ni ile tu kuzaa, bahati mbaya ilitokea.
Wow. So Cynthia, wakati ana uzuri, ana ubaya, ni nini ungependa kumwambia? Sababu mko hapa, nataka kuacha tu mkuwa na wakati mzuri, mimi niweze kuenda. Ni nini ambacho, kwa sababu watu wamekuwa wakisema kwamba kile venye wameona Cynthia ni mbaya, wewe unaona kulingana venye sisi tumekuwa tukiona ubaya, wewe ni nini hizo tofauti ambazo umeona, ni nini ungependa aweze kucorrect ama aweze kubadilisha?
Chenye ningependa Cynthia abadilishe, akikuja pale kwa boma aache mdomo, kitu ya kwanza.
Umesikia hiyo?
Akuwe mtoto wa heshima, asibadilishe tabia vile ambavyo ninavyomjua mimi, aendelee kuwa hivyo hivyo, atakuwa mtoto wangu kipenzi yule nimemzaa mimi mwenyewe.
Wow. Cynthia, umesikia maneno mazuri kutoka kwa mama Ali, amekuambia wakati unakuja pale upunguze tu, punguza tu, eh? Domo, anasema Kiswahili domo, apunguze domo. Na ni kweli kila mwanamke, unajua wanawake waliumbwa waweze kuongea, lakini kuna wakati unaongea maneno yanakwaza mtu. Sitaki tena tuanze kusema kwamba hii boma imebomoka tena, sijui Cynthia aheshimu mama Ali nini nini. Sitaki niishi kuvurugana na nyinyi, kuishi kwa
Na kitu kingine ningependa kumwambia, akikuja pale asimuonyeshe Ali eti alikuwa na bibi sijui nini nini, aachane na hiyo mambo ya Ali ya bibi. Ye ajue yeye ndio bibi wa pale na yeye ndio atarithi pale, akae pale kama mke wa pale.
Wow. Cynthia, sababu najua dowry itakuwa ikifanyika, nataka ama mahari mtakuwa mkipeleka. How many children should you expect from you and Ali? Pengine hiyo ni kizungu. Watoto wangapi?
No. Mambo ya watoto, siulize kwanza. Kwa sababu si niko na watoto na Ali anawapenda kama wake. Aliniambia kwanza tunalea hawa watoto mpaka Mungu atatupea, kama atatupea atatuongeza mmoja kama itawezekana, ikishindikana sawa.
Wow. So guys, nilikuwa nimeambush kina Cynthia na Mama Ali na nimewapata hapo wakiongea. So what we are going to do, mimi nataka kuondokea tu kidogo niweze kwenda zangu, but in case you need me, kinihitaji, mimi niko naweza kuja. Nilikuwa nimepokea simu kutoka kwa mamako Cynthia, so nataka kwenda tuongeongee na yeye, tuweze kuongea, tupige story na yeye, sababu mambo yamekuwa mengi sana. Na yeye niliona akisema kwamba chenye Ali anachagua kufanya yeye ako sawa. Kwa hivyo mimi ndawaacha kwanza muweze kutulia. Guys, I was your host Director Samaritan 254. Acha niache Cynthia na mamake aliweza kupiga gumzo zao, apige story, na mimi asi ati naingianga kwenye boma tu hivi hivi, ni venye tu nilikuwa nimemiss hao watu na kuingia hapa kukuta Mama Ali nikampata akiwa na Cynthia na tukaweza kupata interview ambayo imekuwa tu fupi sana, a very short interview. Na guys, my work is to keep you updated here at Eastern TV. Tukutane kesho time kama hii, whereby nitakuwa nikiwaletea more updates on what is happening about the dowry that is happening on 4th of February. Until next time, we're out. Peace, love and unity.
Love that you show me. Yes, I cannot take you for granted. Love that you show me, I cannot deny.